Kusalimia rafiki yangu na nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba hizi ndo sababu ex wako ameachana na wewe. Ex ni mtu gani? Ni mtu ambaye tupo kwenye mahusiano, labda ni ya ndoa au ya uchumba. Sasa wengi tupo kwenye uchumba ambao umevunjika na ambao tuliutamani na tuliamini kwamba utaleta matokeo. Lakini pia wengine tupo kwenye ndoa zimevunjika na ni ndoa ambazo tulikuwa na matarajio makubwa ya uzima na ushindi. Sasa leo Mungu ametupa neema tujifunze. Na topic ya leo inazungumzia juu ya sababu za msingi kwa nini ex wako ameachana na wewe. Sababu ya kwanza ni kwa sababu hakuwahi kukupenda. Ex anaweza kuondoka, ni mchumba, ni mwanandoa, alikuja kwa maslahi fulani. Sasa baada ya yale maslahi kupata au baada ya muda kwenda, mvuto ukapotea. Lakini kitu cha pili, huenda mvuto umepotea kwa sababu ya magomvi, kwa sababu ya lawama, kwa sababu ya kukosa furaha na amani kwenye ndoa au kwenye uchumba. Sasa wengi tunapokuwa kwenye uchumba au tukiwa mwanzoni mwa mahusiano, tunakuwa watu wa kucheka, watu wa kufurahi, watu wa kuvutiana, watu wa kupendana. Lakini kadri siku zinavyokwenda, amani inazidi kupotea, vita inazidi kuongezeka, lawama zinazidi kuongezeka, chuki zinazidi kuongezeka, kukosoana kunazidi kuongezeka. Yaani wapanda farasi watano wa mahusiano au wa mawasiliano kwenye mapenzi wanaanza kuchukua hatamu yao, na hapo ndipo neema inapotea, laana inaanza kuingia. Hapo ndipo upendo unapotea, chuki inaanza kuchukua mkondo wake. Pale ambapo upendo unaanza kupotea, ugomvi unaanza kutokea. Lakini kitu cha tatu ni migogoro isiyokwisha. Mmekuwa ni watu ambao ni kama paka na panya. Mmekuwa ni watu ambao ni kama mafuta na maji. Mmekuwa ni watu ambao mnagombana kila wakati, mnazozana kila wakati, hamna amani, hamna furaha, hamna upendo, hamna kuzungumza vizuri. Migogoro, lawama, kukosoana, kugombana, kuudhiana imekuwa ni sehemu ya maisha yenu, ni ndani ya ndoa, ni ndani ya uchumba. Haya yote hayaongezi thamani, yanapoteza thamani. Haya yote hayaongezi mvuto, yanapoteza mvuto. Haya yote hayajengi, yanabomoa. Lakini kitu cha tano, Mungu amepotea kwenye maisha yenu. Ni watu ambao hawamwamini Yesu Kristo tena. Ni watu ambao hamsali pamoja tena, hamuombi pamoja tena, hamzungumzi lugha moja tena ya imani. Ni watu ambao Mungu amepotea kwenye maisha yenu. Mungu anapopotea kwenye maisha ya mwanadamu, yule mtu anapotea. Kumbuka upendo unaanza hivi: Mungu wa kwanza, mke au mume wa pili, wazazi wa tatu, na wengine wanafuata. Sasa tunapomkosa Mungu, ina maana balance kwenye maisha yetu hakuna. Maana lazima tuanze na Mungu na tumalize na Mungu. Lakini mwisho kabisa ambacho kimefanya ex wako ameachana na wewe ni kwa sababu haumjali. Ni mwanandoa haumjali, ni ex wako, ni mchumba wako haumjali, au ni ndani ya uchumba lakini mmezini, mmefanya kila ambacho mngefanya kwenye ndoa. Hayo yote yanapoteza thamani ya uchumba. Lakini ni kwenye ndoa, ni ndani ya ndoa, lakini thamani na heshima haipo tena. Kumbuka maandiko yanasema ndoa iheshimike na watu wote na maradhi yawe safi. Huenda maradhi hayako safi, lakini pia maandiko yanasema Mungu aliyewaunganisha ninyi wanadamu asitenganishe. Sasa lazima tujue, tujifunze kwenye ndoa au kwenye uchumba, lazima tuache ili tuambatane. Kuna vitu vya kuacha kwenye maisha, kuna marafiki tuliokuwa nao, kuna tabia tulizokuwa nazo, kuna ahadi tulizokuwa nazo, lazima tuziache ili tuweze kuambatana. Wazazi wetu, maisha ya kutegemea ndugu zetu au familia zetu, maisha ya kuishi na wazazi wetu. Wengi leo tunakuja kuoa au kuolewa, lakini tunahitaji tuwapeleke watu kwa mama mkwe au baba mkwe, na wakati tunajua tunapata mafahali wawili ndani ya nyumba moja au ndani ya zizi moja. Kwa hiyo lazima tujifunze kuacha na kuambatana na kujenga msingi mzuri wa ndoa na uchumba ambao haumkufuru Mungu. Wengi wapo kwenye uchumba, kwa nini wameachana? Kwa sababu wamezini.
Wameachana kwa sababu wamefanya vitu vya kwenye ndoa, kwenye uchumba. Wameachana kwa sababu upendo umepotea, furaha imepotea, kicheko kimepotea, uchumba umeharibika kwa sababu wengi tumekuwa mizigo kwa wenzi wetu. Tumeanza kuwatriti kama maroboti, tumeanza kuwachuna, sasa wametuchoka. Tunapojifunza kujitegemea kwenye uchumba, tunapojifunza kuwa na kitu tunafanya kwenye maisha kinachotimiza ndoto zetu, tunaweza kutokuwa mizigo kwa watu wenzetu, na hapo ndipo tutajenga mahusiano yenye matokeo na furaha na amani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Ningetamani kwenye maisha yako utamani kumtumikia Mungu, utamani kumtegemea Mungu, utamani kumtukuza aliye juu sana, ili uweze kuishi maisha yenye matokeo mazuri hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.